Kilichonileta hapa mimi ni kodi yangu. Hii sio sehemu ya kukaa tu bure.
Sasa naomba siku hizi ndio.
Hivi unajua hii sio sehemu ya misaada. Sijajenga kwa ajili ya misaada. Hii ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo nahitaji uthamini biashara yangu. Hii ndio inaniweka mimi mjini.
Sawa, lakini haijatokea miezi yote nimekusumbua. Ni mwezi huu tu mambo hayajakaa sawa. Ndio maana nikaomba nisaidie siku mbili tu. Vitu vyote vitakaa sawa, nitakurekebishia kodi yako.
Wewe hujui majukumu yako mpaka unasahau, yaani mwezi umekaa vibaya, hujui majukumu yako. Ninachohitaji mimi ni pesa yangu, nahitaji kodi.
Sawa, naomba nisaidie kwa hilo. Kwa sababu hapa nilipo sina namna yoyote zaidi ya kukuomba hizo siku mbili. Mungu atasaidia, nitakupa kodi yako.
Hakuna mtu wa kukusaidia. Nenda makanisani, nenda misikitini, ndio sehemu ambazo unaweza ukasaidia.
Mwamba huyo hapa.
Kwanza
Ten, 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 ten.
kama umeweza kutambua kuna msikitini na makanisani,
Yaani ukimwona tu unajua leo kazi tunayo.
na vile vile unapaswa utambue kwamba
Kazi kazi. Anakuangushaje huyu? Wow.
roho mbaya ni mikosi katika mwili wa binadamu. Hapo unachokifanya umejitia mikosi.